Sina habari kabisa Baleke kuja Simba. Baleke abakie nani Simba.
Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, nikujuze taarifa ambazo nimeweza kukusogezea kwa ukaribu zaidi kupitia Zoomer Online TV, lakini nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kubonyeza subscribe alafu ukaigusa alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba na wewe unakuwa sehemu ya familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Wewe ambaye hujafanya hivyo bado hujachelewa, nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Tafadhali sana hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi za kiburudani na za kimichezo ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapo jiri. Lakini pia nikushukuru wewe ambao umeweka comment yako, na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma comment yako. Lakini wale ambao wameweka pia maoni tofauti tofauti kupitia comment zao, basi sisi Zoomer Online TV tumekuwa tukizifanyia kazi kwa ukaribu sana, hivyo usisite, endelea kuweka comment yako na sisi tutakuwa tunazifanyia kazi kadiri ambavyo tunaweza ama kadiri ambavyo tunafanikiwa. Karibu sana nikujuze taarifa mbalimbali ambazo nimekukusanyia kwa siku hii ya leo, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na ishu nzima ya mchezaji Jean Baleke, mchezaji ambaye anaonekana kuwa nyota aliyeng'aa kwa siku chache tokea alipoweza kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi akitokea dirisha dogo la usajili ama kupitia dirisha dogo la usajili pale Januari mwaka 2023. Ni mchezaji mwenye muda mchache katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini ameonyesha kuwa na mafanikio katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa leo nimekuletea taarifa ikiwa ni baada ya siku chache ama siku kadhaa kuweza kusikika minong'ono pamoja na sauti mbalimbali kuhusiana na ishu nzima ama sakata zima la mchezaji huyo Jean Baleke ambaye anahudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi akitokea katika klabu ya TP Mazembe. Ilielezwa kwamba mchezaji huyo yupo kwa mkopo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi na huenda muda wowote kuanzia sasa akaweza kuondoka katika klabu hiyo na kurejea katika klabu yake ya awali ya TP Mazembe, huku wengine pamoja na viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi wakikanusha taarifa hizo na kusema kwamba Jean Baleke bado yupo sana Simba na ana mkataba wa kutosha na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, na mazungumzo mengine yakiwa yanaendelea ili kuhakikisha kwamba mchezaji huyo anaendelea kusalia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kuendelea kutumikia katika timu hiyo. Sasa leo nimekuletea taarifa kuhusiana na mgongano ambao umeweza kutokea kati ya wakala wa mchezaji huyo Jean Baleke, lakini pia kati ya meneja pia ambaye anamsimamia mchezaji huyo anayekipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ni kwamba wakala amekuja na ya kwake ambayo anayafahamu kumuhusu Jean Baleke, lakini pia meneja amekuja na mambo yake ambayo anayafahamu kuhusiana na Jean Baleke. Hayo yote nimekusogezea na tumeongea moja kwa moja na wakala wa Jean Baleke, lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza moja kwa moja na meneja ambaye anamsimamia Jean Baleke. Kwa upande wa wakala wa Jean Baleke, hapa namzungumzia Mzambia Faustino Mokandiwa, amekanusha taarifa ya mchezaji wake kuwa katika hatua za mwisho za kuweza kusaini mkataba wa kudumu na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo ameeleza habari hizo ambazo zimekuwa zikienea katika maeneo mbalimbali na vyombo vya habari sio habari ambazo ni sahihi. Wakala huyo ambaye ndiye anayemsimamia pia Juma Shabani na Yannick Bangala, wachezaji hawa wa klabu ya Young Africans, amesema na mnukuu, Jean Baleke yupo kwa mkopo Simba Sports Club mpaka Januari mwakani na hakuna mazungumzo yoyote ya kuongeza mkataba yanayoendelea baina ya klabu na mchezaji. Ameweza kuzungumza hivyo Mukandiwa. Hata hivyo, ameweza kuongeza kwamba zipo klabu tayari zimekwisha kupeleka ofa yake kwa TP Mazembe zikihitaji huduma ya Jean Baleke, hivyo huenda muda wowote na wakati wowote akaweza kuagana rasmi na klabu ya Simba, na hana uhakika kama ataendelea kusalia katika klabu hiyo kwa sababu zipo timu za Ulaya zimekwisha kuleta ofa yake mezani na nyingine zimekwisha kuanza mazungumzo zikihitaji huduma ya Jean Baleke. Huyo ni wakala ambaye anamsimamia pia Jean Baleke, ameweza kuzungumza hivyo, lakini pia ameweza kusema taarifa ambazo zinazagaa hapa nchini kwamba mchezaji wake alikuwa hapa nchini kwa muda wa miezi 6 ili Simba Sports Club waweze kumtazama ndipo waweze kumpa mkataba wa kudumu sio za kweli, bali jambo la uhakika ni kuwa Jean Baleke atakipiga Simba mpaka Januari mwakani ambapo hatima ya mchezaji huyo itaweza kuamuliwa, ingawa kwa upande wake anasema haoni Haoni kwa namna yoyote ambavyo Jean Baleke anaweza kusalia katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kutokana na ofa hizo ambazo zimeshakuja mezani, lakini pia bado TP Mazembe wakiwa wanahitaji huduma ya Jean Baleke. Kwa upande wa meneja ambaye anamsimamia mchezaji huyo Jean Baleke, hapa namzungumzia Clovis Bashisha, yeye ameweza kuzungumza moja kwa moja kuhusiana na sakata zima la Jean Baleke, ambapo ameweza kufunguka kwamba Jean Baleke toka awali alikwisha kukataa kuendelea kucheza katika klabu ya TP Mazembe na alikwisha kugoma kwenda mazoezini, hivyo haoni namna yoyote ambavyo mchezaji huyo anaweza kurejea tena katika klabu ya TP Mazembe, jambo ambalo hata rais wa klabu hiyo tayari analifahamu, na kabla ya yeye kuripoti katika klabu ya Wekundu Msimbazi tayari walikwisha kuzungumza na rais wa timu hiyo, na yeye akaweza kutia baraka zake zote kwamba mchezaji huyo aachiwe aweze kwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Huyu hapa meneja wa Jean Baleke, Clovis Bashisha.
Alikuwa hana striker. Ngumu tena kwa Mazembe ilikuja Baleke alikataa kucheza Mazembe kwa sababu na mazoezini alikuwa haendi tena. Sasa walikuwa wanaangalia huu dogo tukisema tumfunge, yani hata ndio tutamfunga, lakini hawezi kutufanyia kitu ambao tunataka sisi. Maanake tumwachie tu. Yani ugumu ilikuja kuingia upande wa Mazembe na Baleke sasa pale. Baleke aliwaambia kabisa wazi, mimi sitaki kucheza Mazembe. Rais, ujumbe umefika paka kwa Mheshimiwa Katumbi, amesikia habari, tukaongea na rais wa TP Mazembe, kaongea na Salim Abdalla, kaweka contacts, wakaelewana, rais akakubali sawa.
Hata hivyo hatukusita kumuuliza kuhusiana na mkataba ambao Jean Baleke alikuwa nao na klabu yake ya TP Mazembe, lakini pia tuliweza kupata majibu ya kutosha kutoka kwa meneja kuhusiana na ishu nzima ya mkataba ambao Jean Baleke alikuwa nao na klabu ya TP Mazembe ukiwa ni mkataba wa miaka 5, na ametoa ufafanuzi kuhusiana na mkataba huo baada ya Simba kuweza kuingia katikati ya mkataba wa Jean Baleke dhidi ya TP Mazembe.
Baleke na Mazembe wana mkataba ya miaka 3. Yaani ilikuwa miaka 5, lakini ameshafanya kazi miaka 2, bado miaka 3. Kwenye mkataba ya Simba na Baleke ni ya miaka 2. Yaani ni mkopo ya miaka 2. Lakini namna kazi tumeifanya mpaka dakika hii, so Mazembe na Baleke nabaki mwaka moja. Sasa katika ile mwaka moja ile ndo tutajitahidi tuifanyie kazi mapema tu ili Baleke abakie nani Simba.
Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndo sehemu hii ambayo unapata habari zote za uhakika na za ukweli kuhusiana na habari za michezo na burudani. Nikushukuru sana wewe mtazamaji ambaye ume subscribe, ume like, lakini pia ume share, lakini pia nikushukuru sana wewe ambaye umegusa alama ya kengele na utakuwa umepata notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu zote ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Wewe ambaye hujafanya hivyo, nafasi ya kufanya hivyo uko nayo, tafadhali sana hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele ili kujiunganisha na familia kubwa sana ya Zoomer Online TV. Usichokijua ni kwamba mtazamaji wa Zoomer Online TV, niko na habari kuhusiana na kina nani na nani sasa wanakwenda kuachana na Simba rasmi katika msimu unaokuja, ikiwa ni baada ya klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi kuonekana kutokufanya vizuri sana katika baadhi ya michuano ambayo imekuwa ikishiriki. Tayari Robertinho, kocha huyu wa klabu ya Wekundu Msimbazi, amekwisha kupendekeza majina ya wale ambao anawahitaji katika kikosi kitakachocheza msimu ujao na wale ambao kwa sasa tunaweza kusema anawapa mkono wa buriani ama mkono wa bye bye. Habari zote hizo ni kupitia hapa Zoomer Online TV. Hakikisha umesubscribe alafu unasalia kuendelea kutufuatilia ili upate taarifa zote kwa undani zaidi. Asante, nikutakie wakati ulio mwema na wakati ulio tulivu.